Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, naona hapa Mama Dangote ameamua kuwajibu wale wote ambao wana kuwa kila siku wanamtukana, wanamtupia maneno mabaya, eti hataki kumzalia Uncle Shamte.
Mara amletee Diamond mdogo wake.
Kwani Mama Diamond hajafika kwenye menopause?
Hata mimi nahisi ndio atakuwa ameshafikia umri, kwa sababu miaka ile kipindi hapo na Tanasha walitangazaga miaka 50 na ngapi, sijui na mbili, si 50 na Ya, mkubwa yule, unafikiri mdogo yule?
50?
Unafikiri Mama Dangote ni mzee, umri umeenda yule.
50?
Si 52, 51, si yule unajua walikuwa nani? Alikuwa ni Eric Omondi na nani yule Mpoki. Nasema ambaye atakaweza kupatia miaka ya mama atimize miaka mingapi anapewa zawadi hapo. Kitu kama 51 hivi, 52 hivi.
Wewe umri umeenda.
Kwa maana yake ni umri umeenda. Umri umeenda.
Wasukuma wanasema umri gwajaga.
Kwa umetembea. Kwa maana yake sasa kama kuna watu ambao wanawahi kustop kuingia period akiwa na miaka labda kwenye 45, 45.
45, aga ni kuanzia 40, 45.
Sasa Mama Dangote kwa hata kama tufanye angekuwa hata miaka 45. Tufanye na miaka 45. Kwa hiyo amemzaa Diamond akiwa na miaka toa 31 na miaka 14.
14.
Esma, kwa hiyo inakuwa umri, unajua kabisa hapa umri umeshatembea na huenda ameshafika hicho kipindi sasa hivi na yeye sio wa kuzaa tena.
Sio kuzaa tena.
Labda tu miujiza ya Mwenyezi Mungu sasa hapo.
Lakini Mama Diamond hajatoa hizo sababu sasa. Yeye amejibu kibabe.
Yeye akajibu kijuaji, kijisi kulingana na mtu alivyokuja,
Ila Mama Diamond ni Mswahili.
kulingana na mtu alivyomuuliza swali, na yeye akabidi ajibu kwa nguvu ya pesa. Yaani ile jibu la nguvu ya pesa, unajua
Yaani unakuwa wewe hauongei ila hela ndo
inakupeleka ongea hivi, mjibu hivi. Si hela ipo kwamba si ni nini. Unajua matajiri kwamba udogo mbona anang'ania barabarani, baada ya kumwambia toka, pesa inamwambia kampa mimi na gari. Sasa unafunga unakuta pembeni pesa ile nitakulipa. Alafu nasikia sauti, nasikia nitakulipa. Pesa inamwambia mwambie nitakulipa. Kwa Mama Dangote baada ya kuwa ameulizwa hilo swali kwa mbona ufanye hiki, akabidi ajibu kwa nguvu ya pesa.
Pesa,
Pesa kamwambia mjibu hivi. Pesa ikabidi iongee, sio yeye Mama Dangote. Yeye Mama Dangote kija akaa peke yake akasema, hivi ni mimi niliandika hapa.
Lakini Mama Dangote angekuwa binti, angekuwa na tabia kama za Zari.
Ingekuwa ni zaidi ya Zari. Huyu kwanza Zari sio Mswahili. Zari hana Uswahili. Waswahili unajua ni hatari sana. Yaani mbongo. Ndio maana unaambiwa hivi kuna watu, kuna wa ulimwengu na wabongo. Yaani hao wabongo, walimwengu na wabongo.
Kwamba kuna watu
Yaani wabongo wanajitegemea kabisa. Kwa ni watu ambao
Hilo kukombe hilo ni bara jingine.
inajitegemea kabisa, yani mpaka watu wanajua
Eti kuna watu wa bongo na walimwengu.
mimi naisiga wa Tanzania hawa wabongo ambao wanaitwa wabongo wana akili nyingi kuliko watu wote duniani. Wana akili nyingi kuliko watu wote. Kwanza unajua huwa wanadharau. Yaani mtu anaweza kaenda hata Ulaya wakajifanya ni wapole.
Lakini wapo hapa hapa da au hata mikoani.
Yaani hata ukimtoa kule akaja popote tu na yaani Mungu tu na dharau dharau fulani, ila tu kwa sababu tu ya mazingira tu anaamua kuwa mpole. Ni wastaarabu sana, lakini wana zile dharau za chini chini. Unaweza hata bosi wake, huyu jamaa gani msingi, huyu jamaa simuelewagi mimi, yani huyu jamaa si upoje upoje. Bosi anakuwa anatoa maagizo, anapigwa dongo. Ah, huyu jamaa huyu viazi, huyu viazi, haeleweki huyu. Yaani wakati ni bosi wake. Kwa hiyo bongo wanakaa nchi kao, wanajitegemea, hawako kwenye watu. Sasa Mama Dangote angekuwa ni binti, angekuwa kama na umri wa kina Zari. Zari asingefika kwa huyo mama. Huyo mama ni hatari.
Kwa kujibu mafai.
Huyo mama ni hatari. Watu wangelia mno. Angekuwa ni binti binti kama Esma hivi. Ai bana, ingekuwa ni hatari. Ingekuwa ni moto.
Akipiga makeup inakaa.
Yaani sio akipaka maskara si haimshuki, inasimama. Hiyo ingekuwa ni hatari. Ingekuwa ni hatari.
Hata akipaka maskara haishuki.
Haimshuki.
Sasa Mama Dangote bwana, kuna huyu shabiki anaitwa Haji amekuja na kusema kwamba yani Mama Dangote kwanza ameposti picha yake tu akiwa katika miwani yake na nini, alafu akaandika kwamba Mrs Maisala.
Okay.
Mrs Maisala. Sasa kuna shabiki hapa anaitwa Haji akaja akasema kwamba mbona ubebe mimba?
Yaani watu wengine ila huyo unajua huyo jamaa watu wanajisikia tu nimwambie hivi leo.
Ameshiba viazi.
Sasa kweli mimba ni mke wako, ni nani yako, unautani naye ni bibi yako.
Akasema kwamba mbona ubebi
Watu na hasira, yani Unajua kuna vitu vingine unaweza kaandika mpaka unaweza kusema hivi nimeandika hivi. Mimi siwezi kiukweli, mimi siwezi kulingana na umri wa mtu. Naweza nikamtania msanii yoyote wa kike ambaye ni mdogo, nikamwambia Nandy vipi Nandy, mbona ueleweki na Binasi?
Lakini huwezi kumtania LGD.
Ya, yule dada mkubwa alafu mwambie vitu kama vile. Yaani tafuta mtu ambaye ni age mate wako ambaye wapi hivi. Huyu hata nikimtania huyu na Hamisa vipi tena mimba ya tatu hatuioni sisi.
Tembea na Hamisa. Tembea na nani?
Na kina Tanasha tembea nao, waambie tembea na Zari nini, waambie tu wote. Lakini ukiangalia sasa umri kama wa Mama Dangote kumwambia neno kama mbona ubebi mimba? Unategemea Mama Dangote, Mama Dangote anakujibu nini?
Mwenye taibu.
Kulingana ukiangalia mtu ana pesa zake, pesa inamwambia mpeleke polisi huyu kijana. Sasa hapo unajua unapeleka polisi bila kosa, eh?
Kwamba huyu kijana huyu muangalie, naliweka watu.
Sauti ya pesa inamwambia.
Weka watu.
Sio yeye Mama Dangote.
Sio yeye. Muangalie huyu kijana alafu weka watu.
Wamtafute.
Popote alipo.
Kamatwe.
Weka hela tu.
Sauti inakuja tu nasema kuanzia huyu hapo mpeleke jeshini akapigwe viboko. Sasa unajikuta unapigwa bure kwa sababu uliongea vitu ambavyo vilikuwa haviko kwenye mstari.
Mama Dangote hapa akaja akamjibu kwa kumwambia kwamba sipo kwenye kubeba mimba. Mimi ni bata kwa kwenda mbele.
Yaani yeye kwa sasa hivi mimba, kwenda mbele.
sipo kwenye kubeba mimi ni bata Aya.
Pesa hiyo. Pesa
Ongelea mambo ya bata bila hela wewe.
Hata watu sauti ya pesa imemtuma jibu hivi naye akabidi ajibu.
Hapa naona baada ya kusema hivyo anasema kwamba asante mama, nimependa ulivyomjibu. Kwa sasa kwamba Mama Dangote sawa mama Simba. Kwa sasa kwamba jamani mwanae ana umri gani na yeye anamzidi umri gani? Ashaingia menopause, ni wakati wa kujilia bata. Anasema kwamba mama wa watu alishazaa akapambana, ni wakati wa mavuno.
Macha ale burudani.
Sasa kwamba Mama Dangote mtake radhi mama wa mzaa chema nembo ya taifa, kwamba mtake radhi mama mzaa chema nembo Kwa sababu kwamba mwingine anasema kwamba Mama Dangote sema mama unajuaga kuwakomesha watu, nimecheka sana, nipo kwa ajili ya kula bata.
ya taifa.
Anasema kwamba sema anakutafuta, wanakutafutaga wenyewe. Kwa sababu kwamba Mama Dangote tunakupenda, tunakuelewa. Kwa sababu kwamba jibu tosha kabisa, hata kaa rudie tena kula bata bibi yake. Anasema kwamba mpaka kuku waone wivu. Kwa sababu kwamba Mama Dangote komesha mama kula raha kwa kwenda mbele. Kwa sababu kwamba Mama Dangote wow, jibu zuri sana. Nasibu ndo mtoto wa mwisho. Kwa sababu kwamba Mama Dangote asante mama kwa jibu zuri. Wamezidi, wasikupangie maisha yao, wasikupangie maisha yao yamewashinda, wanataka kukuonea donge wewe. Mimba siwabebe mama zao. Kwa sababu kwa Mama Dangote mimi nakupenda sana mama mkwe. Anasema kwamba una majibu ya kuendana na swali uliloulizwa, haukurupuki, unajibu short and clear, upo vizuri. Tena waambie wasikuzoee. Anasema kwamba Mama Dangote angemuuliza yeye una mimba, kwamba yeye mimba yake iko wapi. Anasema kwamba Mama Dangote zawadi yako mama, utavipataje vifaranga vyangu 6 vya bata mzinga? Kwamba ndio anasema kwamba ndo dhifa yangu kwako mama na mama.
Kwa jibu lile kajipatia vifaranga vya bata mzinga Kwa jibu moja la hatari sana.
Anataka ampe 6. Bata mzinga nasikia ni matamu.
Sijawahi kuyala, naonaga kwenye maji mara na paya nenda wapi. Sijawahi kuyala yale bana.
Weka comment yako hapo chini, sitapita naona tukutane na baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.